Akizungumza katika kongamano lililoandaliwa na taasisi ya fedha ya umma, Mbadi alibainisha kwamba Kenya hupoteza mabilioni ya shilingi kila siku kutokana na wizi wa mali ya umma unaofanywa na baadhi ya viongozi. Alihimiza uwajibikaji, nidhamu ili kukomesha tabia hii hatari.
Kenyans coming back. Can I just say something? I hope it will not be too controversial. We have the media here, but it's okay. This is what I have been saying. If we cannot fight corruption and root it out, we better allow people who have got this illicit money to invest it here.
Waziri huyo pia alieleza kwamba wahusika wakuu wa wizi wa mali ya umma mara nyingi ni maafisa wa ngazi za juu serikalini, huku akiongeza kuwa raia wa kawaida akijaribu kufanya hivyo hukamatwa mara moja.
Because, you see, they are stealing this money and escaping with it to Dubai and developing Tanzania, Dubai, and employing people there. What if that money which is building a mall in Tanzania from a Kenyan was building a mall here? How many Kenyans would be employed?
Mbadi alihitimisha kwa kutoa wito kwa wale wanaoshiriki katika ufisadi kupunguza kiwango cha wizi endapo hawawezi kusitisha kabisa, akibainisha kuwa hatua hiyo inaweza kuwa mwanzo wa mabadiliko.
So I was saying the most desirable, fight corruption, root it out. If we fail, then allow it. And tell people, if you find a way, we will look for you somehow. But if you escape, just put it here. We will not follow you. If you escape with the ng'ombe, tutakuruhusu uchinje ng'ombe na sisi zote tukule. Badala ya kuescape with the ng'ombe to the bush and you allow hyenas to kill it, to eat it there. But I hope that is not going to be very controversial. But it will be.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.